Kwenye kipindi chenu mkipendacho kabisa cha Bei Bomba. Ule muda kukaa kwenye TV yako na kuangalia bei punguzo ya bidhaa mbalimbali, kwa kweli hapa umewadia. Ni mimi mtangazaji wako Susan Samuel Steven, na leo nitaendelea kukuelekeza mpenzi mtazamaji wetu jinsi ya kuokoa fedha zako ili uweze kufanya shughuli zingine jamani za kimaendeleo. Kila mtu anapenda punguzo jamani. Lakini kabla sijaanza kuwaleteni mambo mazuri kutoka biashara mbalimbali, kwanza shukrani za kipekee ziwafikie Safi Water Purifier, Evoque Group, LifeMate Furniture Showroom, Elite Computers pamoja na J-Mark Company Limited. Na kwa umuhimu wa kipekee kabisa CS Limited ambao jamani ndio waandaaji wa kipindi hiki cha Bei Bomba. Napenda kuwakumbusha kama unataka kutangaza biashara yako hapa Bei Bomba au kutengenezewa yale matangazo mafupi mafupi, basi usisite kutupigia simu namba 0711 376161. Hao ndio CS hao ambao ndio waandaaji wa kipindi hiki, kwa kuwa wana vifaa murwa kabisa vya video production, wamebobea kwenye field hii miaka zaidi ya 20 jamani. Kwa hiyo usisite kupiga namba unayoiona mbele ya runinga yako sasa hivi na utapatiwa maelekezo zaidi. Vile vile jamani, usisahau Bei Bomba pia inapatikana kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Yaani unachotakiwa kufanya, nenda YouTube, andika CS Online TV. Ukiingia hapo ndugu yangu, utaona kipindi chote mubashara kabisa. Yaani wewe ushindwe wewe tu mpenzi mtazamaji wangu. Kama ninavyosemaga siku zote kuwa Bei Bomba inawajali na kuwasaidia wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo kutangaza biashara zao kwa gharama nafuu mno. Sisi hatunaga ubaguzi. Sasa leo ninayo furaha kubwa sana kutangaza rasmi kampuni ya Jmac Company Limited. Jamani, kampuni hii ni ya wasindikaji na wasambazaji wa unga wa mahindi chapa Jmac ambao wanapatikana katika viwanda vyao maeneo ya Mbweni Dar es Salaam na Mapinga Bagamoyo. Nadhani tunafahamu unga wa mahindi ni chakula ambacho hutumika na watu wengi sana barani Afrika. Sote tunafahamu umuhimu wa unga wa mahindi kwenye miili yetu, vitu kama kupata wanga mwilini, protini, madini na vitamini mbalimbali. Kampuni ya Jmac wanasindika bidhaa mbili za unga. Kwanza ni Jmac Super Sembe na Jmac Dona safi kabisa. Lakini pamoja na bei zao kuwa nafuu sana, yaani bei bomba, Jmac wanasindika unga wao wa mahindi kwa kuzingatia usafi wa hali ya juu kabisa, yani top class. Wanajali afya ya mlaji kwa kuwa wanafungasha unga wao kwa kuzingatia vipimo halisi kabisa. Maana mwenzangu, siku hizi nadhani mnafahamu wanafanya biashara wengi sio waadilifu. Mfano unga kilo 10 anapunguza pale kilo kamoja, yani mradi tu ampige mlaji. Jamani, ukipenda kununua unga Jmac usisahau kupiga simu zilizoko mbele ya runinga yako sasa hivi, utapatiwa unga safi kabisa, huwezi kupunjwa hata gramu moja. Lakini Jmac wanao mitambo ya kisasa kabisa kwa kuwa wanahakikisha yani unga wao unakuwa kwenye viwango vya hali ya juu, yani international standard. Kwanza kuna mtambo mahususi kabisa wa kupembua yale mahindi halisi na kutoa takataka kama vumbi la dawa, michanga, vigunzi, viwaya na kuacha unga wao kuwa safi kabisa, yani wenye afya kwa mlaji. Hivi jamani, ni mara ngapi unanunua unga, unasonga ugali au unapika uji, unakutana na michanga, mara sijui nyuzi nyuzi, mara nini? Jamani, nadhani ni mara kibao tumepata. Lakini unga wa Jmac hutakuta takataka aina yoyote. Lakini upo mtambo wa kukoboa na kusaga unga wa daraja la kwanza ambao ni Super Sembe, yani mtambo mzuri kweli kweli. Lakini vipo vifaa vya kisasa kabisa vya kupimia unga, vile vya kupimia unga na kufungasha kwa viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo hakuna kupigwa jamani na kupunguziwa kilo. Unga wa Jmac Company unakuja kwenye ujazo wa kilo kuanzia 5, 10 na 25 kwa Super Sembe na Dona safi. Mpenzi mtazamaji, kama unataka kweli unga bora kwa familia yako, wapigie Jmac Company. Mimi mwenyewe jamani nimejipatia unga huo kutoka kampuni inayoaminika ya Jmac, na kwa kweli ni unga jamani ni mtamu Sana. Natengenezea ugali, uji, chochote unachokipendelea. Kwa wale wenye mashule, hospitali, wafanya biashara ambao wanataka unakuta kununua kwa jumla, na hata kwa wateja wa kawaida. Msikubali kupitwa na ofa hii ya bei bomba jamani, kwa kuwa ukipiga simu zilizoko mbele ya runinga yako sasa hivi na kutaja bei bomba, ndugu yangu, unaweza kujipatia unga wako kwa gharama punguzo maalum, yani punguzo la bei bomba special. Ndugu zangu wa mikoani jamani, msijali kabisa. Pigeni namba zilizoko mbele ya runinga yenu sasa hivi, mtapata maelekezo murwa kabisa ya namna ya kupata unga huu, na msiwa na matatizo yoyote, yatafikia mpaka mlangoni mwenu. Mpenzi mtazamaji wa Bei Bomba, jamani, kama nilivyoeleza wiki iliyopita kuwa nimepokea maombi mbalimbali ya wateja kuwa wanapendelea tuwaleteni simu ya iPhone, yani simu brand kabisa safi mno. Na mimi siku zote napendaga kuwapaga wateja wangu wapenzi watazamaji kila kitu roho inapenda jamani. Yale mambo mwenzangu ya kupanda ndege tena, subiri nipande ndege nikanunue iPhone au nimsubiri ndugu yangu aniletee. Ndugu yangu, hayo mambo yamepitwa na wakati kwa sasa hivi, kwa sababu unapata iPhone yako hapa hapa Tanzania kupitia maduka Elite Computer. Tena jamani, kwa bei ya shilingi. Sijui mtake nini tena jamani. Sasa kwa wale ambao hawakupata muda wa kuangalia Bei Bomba wiki zilizopita, hebu niwaeleze kidogo kuhusiana na kampuni hii ya Elite Computer. Kwa kweli ndiyo kampuni kubwa kabisa Afrika Mashariki iliyoidhinishwa kwa uuzaji wa bidhaa bora kabisa za Apple. Kampuni hii ndugu yangu imebobea kwenye upande wa kompyuta na simu za Apple. Na hata ufundi na matengenezo sasa hivi unaweza kwenda katika maduka yao na wakakutengenezea bila matatizo yoyote. Sasa uzuri wa Elite Computer, wamekuja na punguzo kubwa mno kwenye simu zao za iPhone 6. Jamani, kwa kifupi naombeni niwaelezeeni faida au sifa zinazotokana na simu hii. Kwanza kabisa, ukubwa wa kioo chake ni 4.7 inchi hizo, lakini sim card yake ni nano card jamani, zile sim vile vidogo kabisa vi sim card vya kisasa kabisa. Kamera yake ni megapixels 12, yani picha zako zinatoka mubashara. Gigabyte yake ni 32. Ina fingerprint option ambayo inaweza kukusaidia kwa usalama wa simu yako. Lakini video kamera yake ndugu yangu ndio kiboko. 4K, yale mambo ya cheleko cheleko, birthday, kitchen party, vigodoro, kila kitu jamani, unapata quality kabisa, msiwe na wasiwasi. Inapatikana kwenye rangi ya space gray. Kwa gharama ya shilingi milioni 1 tu kabla ya kodi, unaweza ukajipatia ukawa mmiliki wa kifaa hiki bomba kabisa chenye brand. Mimi nimeshasema mwaka huu ndugu yangu ni mwaka wa brand. Piga simu iliyoko mbele ya runinga yako kupata kifaa chako sasa hivi. Jamani, kama simu haina majibu, tumeni ujumbe mfupi wa maneno, mtajibiwa tu. Maduka ya Elite yapo Upanga East karibu na ukumbi wa Diamond Jubilee. Duka lao lingine linatazamana na shule ya msingi Diamond Upanga. Pale pia lipo Seacliff, duka lao lingine maeneo ya Masaki Mwisho, Harbour View Tower, Viva Tower zamani ilikuwa Msalaba Mwekundu, na Mwanza pia wanapatikana. Jamani, pigeni simu iliyoko mbele ya runinga yenu. Hii ofa jamani, nimeambiwa simu hizi zinakaribia kuisha. Hala hala ndugu yangu, tusije tukashikana mashati bure, kazi ni kwako.
Mpenzi mtazamaji wangu, tunaendelea na kama nilivyoeleza wiki iliyopita kuwa hakuna kitu kizuri kama kuvaa vizuri na kuwakawaka. Maanake kuna msemo wa zamani ulikuwa unasemaga umetoka sopsop. Wale wahenga nadhani mtanielewa. Kwanza ukipendeza confidence inazidi, yani unatembea straight kama twiga hivi, unaonekana mtanashati, unaonekana wa maana, umekucha kucha hivi, unaweza ukashangaa unapata ofa pengine hata hukustahili. Sasa basi, ukitaka kupendeza na kushine shine wakati wote, wasiliana na Madaba Fashion Design. Hilo ndio chaguo lako. Kampuni hii ni wataalamu waliobobea katika eneo la utanashati wa nguo za aina tofauti tofauti, sio wakina mama, wakina baba, watoto, watu wazima, maharusi, ukitaka kushona mapazia, uniform, chochote kile unachojisikia, Madaba Fashion Design ndiyo kimbilio lako. Wanakutengenezea vitu barabara, yani ni international standard. Jamani, mkitaka vitu vizuri, pigeni simu namba iliyoko mbele ya runinga yenu sasa hivi kutoa oda au kuweza kuweka, mnaweza mkachagua design za aina yoyote kwenye makatalogu huko ya duniani, mtatengenezewa. Na vile vile kwa wanaume kuna mashati ambayo yako ready made. Kampuni hii iko Mbezi Beach Vowels Place na wametoa punguzo la ajabu, yani punguzo la bei bomba. Cha muhimu, piga simu iliyoko mbele ya runinga yako. Na wale ndugu zangu wa mkoani, msijali, mtaletewa mlipo. Mkipiga simu mtapata maelekezo yote. Kazi ni kwenu. Wapenzi watazamaji, napenda jamani kuwakumbusha kwamba LifeMate Furniture ndiyo kampuni bora kabisa ya kutengeneza vifaa vya nyumbani. Jamani, oda zimekuwa nyingi, interest imekuwa nyingi kutoka kwa watu kutaka vifaa vile vya jikoni, yani kitchen cabinet. LifeMate bado anaendelea na ofa yao ya bei bomba, lakini inakaribia kuisha. Msiwe na wasiwasi kama una nyumba yako, kama ninavyosema siku zote, nyumba yako unakuta ni ndogo au ni kubwa sana, LifeMate wanaweza wakatuma mafundi wao kuja kukupimia kutokana na ukubwa wa jiko lako. Kwa msiwe na wasiwasi, pigeni simu iliyoko mbele ya runinga yenu kuweza kupata maelekezo zaidi. Lakini kwa taarifa tu, kwa faida ya wale watu ambao hawakuweza kuangalia kipindi kilichopita, jamani, hebu tuende tukarudi tuongelee hayo makabati ambayo watu walikuwa wanayashangaa kutokana na uzuri wake pamoja na bei yake. Twendeni tukasikilize kilichojiri wiki iliyopita. Mpenzi mtazamaji, hapa niko LifeMate Furniture Showroom. Nyuma yako kama unavyoona hapa ni LifeMate Furniture, yale maduka ambayo nimekuwa kila siku nikiongelea, wana bidhaa bora kabisa za majumbani. Ukishuka kule chini unaelekea Tazara, ukishuka upande huu unaelekea Chang'ombe. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaenda airport pia unatumia barabara hii hii. Sasa LifeMate iko kati kati. Sasa mimi sitaki kuwamalizieni ukondo kwa sababu LifeMate wanakuletea vitu vizuri kwa gharama nafuu sana. Huko ndani nitawaelezea na mtajua kila kitu. Leo LifeMate Furniture wamekuja na kitu gani. Mpenzi mtazamaji, hapa niko ndani ya LifeMate Furniture na leo kama mnavyoona hapa mbele yenu nimewaleteni makabati ya jikoni. Jamani, wanaita kitchen cabinets. Wakina mama nadhani mtanielewa mnavyosemaga mwanamke ni jiko. Unajua hiyo neno unasema mwanamke ni jiko, sio tu jina mtu anajiongelea tu mwanamke jiko bure. Mwanamke jiko, lazima jiko lako liwe la kueleweka, zuri, lakini kwa gharama nafuu sana. Sasa tukianza na jiko hili hapa, ukiangalia kwanza rangi yake, jamani, yani mimi sijawahi kuona vitu vizuri sehemu nyingine yoyote zaidi ya LifeMate Furniture. Ukiangalia rangi yake, angalia kwanza hii rangi ya mbao ilivyokuwa inang'aa, ilivyokuwa spotless. Hizi ni rangi za kizungu. Angalia hii silver trimming, wanaziita silver trimming. Unaweza ukafungua ukawekea vitu vyako. Kuna visection vidogo vidogo ambavyo unaweza ukafanyia kazi zako, ukahifadhia vitu vyako. Angalia sehemu ya sinki. Yani LifeMate wanakufanyia finishing, yani finishing kabambe, sio vile vitu vya mtaani, hapana. Sasa makabati yake ukiangalia yana ukubwa wa kutosha kuweza kuweka vitu vyako. Ukiangalia hii mabo yake ya juu, kwa kweli LifeMate Furniture hawafanyi mchezo na bidhaa zao. Ukitaka jiko kama hili nyumbani kwako utalipata ukija LifeMate kwa gharama ya 1,500,000 tu. Lakini sasa ndugu yangu, uzuri wa bei bomba, ukipiga simu kupitia bei bomba kwenye namba iliyoko mbele ya runinga yako utaipata kwa 1,000,000 tu. 1,000,000 tu. Mimi mwenyewe niliposikia hivyo nikasema jamani, natamani nijenge nyumba mie ili niweze kuweka thamani nzuri za LifeMate.
Lakini inategemeana na nyumba yako. Obviously nyumba yako ikiwa kubwa zaidi, watakuja watakupimia na gharama yake itaongezeka kidogo. Unaweza kuongeza mbwembwe nyingine kama hizo unazoziona. Unakuta mtu mwingine labda una nyumba kubwa, unataka kuongeza mbwembwe zako kama hizi. Hii section ya hapa utaiona, unaweza ukaweka kama ulivyoona watu wameweka mawaini. Huna haja ya kuweka wine tu, unaweza kuweka juice, unaweza kuweka chochote ukahifadhia kama unavyoona chupa hizi. Ukaweka maurembo yako. Jamani, sisi wakina mama tunapendaga decoration, wanaita decor, vitu kama hivi. Kwa unaweza kuongezea kwa gharama ya nyongeza kidogo tu, unaweza ukapata pia na kabati hili. Piga simu iliyoko mbele ya luninga yako sasa hivi kujipatia vitu vizuri kutoka LifeMate. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyosema, ninaendelea kuwahabarisha mambo mazuri mazuri kutoka LifeMate. Naendelea na makabati ya jikoni, yani kitchen cabinets. White color, yani inang'aa. Mimi mwenyewe nina jiko kama hili nyumbani kwangu. Gesi nimelitoa wapi? Ni LifeMate Furniture Showroom. Sasa ukiangalia kabati hili kama lile lililopita, lina nafasi kubwa kabisa ya kuweka vitu vyovyote unavyotaka kuviweka katika jiko lako. Nimeshasema mwanamke ni jiko na jiko ni usafi. Yani hii rangi, mtu yoyote atakayeingia nyumbani kwako anaona kabisa huyu mwanamke anajitambua, kwa sababu ni rangi nzuri, safi, nyeupe. Kuna makabati upande wa huku vile vile ambayo unaweza vile vile ukastore chochote unachokitaka. Unaweza ukaweka matunda yako kama hivi, unaweza ukaweka ukiangalia pale flower vase, unaweza ukaweka flower vase, yani ukaremba. Unajua jiko bwana, unatakiwa ulirembe unavyotaka. Ukiangalia hii section unaweza ukafit in microwave yako vile vile, yani nafasi ya kutosha kabisa. Jiko lako ukiangalia, yani kwa kifupi ni kwamba LifeMate Furniture hawataki mzaa na samani zao za ndani. Kwa jiko kama hili ukija LifeMate Furniture utalipata kwa 1.5 milioni tu. Bei bomba sasa, kama ninavyosema jamani, bei bomba ina discount kubwa kuliko unavyofikiri. Kwa bei ya bei bomba utaipata kwa 1 milioni tu. Sasa uzuri kwa wale ambao unakuta labda wanawaza, jamani, sasa mimi nina nyumba kubwa, nataka jiko langu liwe kubwa. LifeMate Furniture wanaweza wakaja nyumbani kwako wakachukua vipimo cha aina yoyote, au hata kama wewe uko mbali mkoani kwa mfano, unaweza ukaleta vipimo vyako, LifeMate wakakutengenezea jiko kama hili wakakufitia kwenye nyumba yako bila matatizo yoyote. Obviously nyumba yako inavyozidi kuwa kubwa, gharama yao nao inaweza ikaongezeka kidogo. Kwa hiyo halahala jamani, wapenzi watazamaji, mkitaka vitu vizuri kutoka LifeMate, pigeni namba iliyoko mbele ya luninga yenu sasa hivi. Msijali ni muda gani jamani. Kama haina majibu, acheni ujumbe mfupi wa maneno, mtajibiwa tu. Sasa wacha tuendelee. Jamani, kama nilivyosema, majiko hayo yana space nzuri ajabu. Unaweza ukaweka vitu vyako kama karoti, kama unavyoona, yani matunda yako, mboga zako za majani, kila kitu. Sasa jiko hili pia nimependa kwa sababu rangi zake zimetulia. Jamani, LifeMate Furniture wanakuletea vitu vilivyotulia. Ukiwa jikoni kwako unatakiwa uwe una akili iliyotulia. Sasa kwa mfano ukiangalia jiko hili, angalia hii section ilivyokuwa. Yaani hii section unaweza ukaweka chochote unachojisikia. Unajua mimi kwa mfano, mimi mapenzi yangu kwenye jiko, pamoja na kwamba naweza nikaweka vifaa vyangu vya kupikia, lakini napenda sana vitu vya urembo. Sasa angalia sehemu kama hizi, unaweza ukaweka maua yako, lakini haijalishi, unaweza kuweka vikombe, unaweza kuweka sahani, unaweza kuweka chochote. Kabati kama hizi ukifungua, kuna sehemu tofauti tofauti ambazo unaweza ukahifadhia vyombo vyako vya kuweza kupikia. Jiko lako, yani jamani, nimeshasema LifeMate wana vitu vizuri sana. Hii ni stainless steel, lakini kwa jiko unanunua separate. Kwa gharama ndogo tu unaweza ukajipatia pia na jiko kama hili. Nimeshakwambia kwamba LifeMate wanakuletea vitu vizuri siku zote. Sasa uzuri pia wa jiko hili, ukija LifeMate Furniture utaipata kwa gharama ya 1,440,000 tu. Lakini kupitia bei bomba utaipata jamani kwa 1 milioni tu. Hizi bei sio za kukaa muda mrefu. Unaambia kwamba bei bomba bei zake kwa sababu ni ndogo sana, watu wanachangamkia fursa. Kwa hiyo wahi fursa yako mapema sasa hivi, uhudumiwe kwa gharama nafuu sana kupitia bei bomba. Lakini kwa wale ambao wana majiko makubwa kama nilivyosema, sio majiko makubwa tu, au mtu mwingine anaweza akawa ana sehemu ndogo, anawaza hivi jiko kama hili naweza nikalifiti vipi kwa mfano kwenye nyumba yangu. Usiwe na wasiwasi, unaweza ukaleta vipimo vyako Lifemate wakaja wakakutengenezea according to your size, yani kutokana na size yako ya jiko lako. Lakini kwa wale wenye majiko makubwa pia msijali, mtakuja mtapimiwa, au kama wewe uko mkoani, pima, tumia fundi wako au pima mwenyewe, utume Lifemate, wataweza kuja kukufitia kutokana na ukubwa wa jiko lako, wala usio na wasiwasi. Pigeni namba zilizoko mbele ya runinga yenu sasa hivi kuweza kutoa oda zenu au kuweza kuuliza na kupata ufafanuzi zaidi. Piga namba iliyoko mbele ya runinga yako sasa hivi, aidha kutoa oda au kuweza kuuliza, utahudumiwa tu. Lakini kwa kweli hiyo simu kama haina majibu, tuma ujumbe mfupi wa maneno, utajibiwa tu. Nimekuwa nikiwaeleza bei bomba, hakuna kulala. Yaani ni kazi kazi, mtindo mmoja. Yaani hakuna kupumzika. Yote haya ni katika kuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji vitu vizuri na maofa ofa mazuri mazuri ambayo unaweza ukasevu hela nyingi sana. Sasa tuko kwenye kabati la jikoni ambalo ni kabati hili hapo unavyoliona. Jamani, nimeshasema Lifemate wana rangi nzuri ajabu. Rangi hii ni ya kijivu. Kijivu yenyewe unajua bwana, Lifemate Furniture hawaleti tu marangi ya ovyo ovyo. Pamoja na kwamba ni kijivu, lakini ni kijivu inayoshine. Yaani ukiangalia hivi kwenye macho mwenyewe unasikia starehe kabisa. Sasa bila kuchelewa tuangalie jiko hili lina nini. Kwanza uzuri wa makabati ya Lifemate, yana nafasi kubwa kupitiliza. Tukianzia na upande huu, hebu angalia kabati lilivyokuwa kubwa. Unaweza ukaweka chochote ambacho wewe unakihitaji bila wasiwasi wowote. Lakini hata hivyo, uzuri wa kabati hili pia lina sehemu ya microwave. Yaani huhangaiki kwanza kuchukua microwave ukaweka sijui kwenye juu ya mabo. Kwani uharibu mabo zako? Imeshatengwa maalum kwa ajili ya kuweka microwave yako. Lakini vile vile kuna kitu kinaitwa wine rack. Yaani wine rack unaweza ukaweka wine zako bila matatizo yoyote. Unaona, ukisikia kiu unatoa wine yako unakunywa. Lakini usio na wasiwasi kwa wale watu ambao ni manana alcoholic, yani hawanywi wine, unaweza ukaweka juisi yako na chochote kile hapa bila matatizo yoyote. Lakini pia kuna vikabati viko humu ndani, yani vimejificha jificha tu, mradi hata kama una vitu vyako vidogo vidogo unaweza ukafiti kila kitu. Jamani, angalia hii. Matunda yako. Ukitaka kuweka chochote cha nakshi vile vile kwenye jiko lako pia ni ruksa kabisa. Sasa uzuri wa bei ndio kiboko, kwa sababu nimeshasema bei bomba ni bei bomba. Ukija Lifemate utaipata jiko hili kwa 1,700,000 tu. Lakini sasa kwenye gharama ya bei bomba ndio kiboko, kwa sababu utaipata kwa 1,000,000 tu. Jamani, hizi bei hata mimi mwenyewe mdomo unakuwa wazi, kwa sababu ni bei ambazo huwezi kuzipata popote. Piga namba iliyoko mbele ya runinga yako sasa hivi. Lakini kama haina majibu usijali, tuma ujumbe mfupi wa maneno utajibiwa tu. Ndugu yangu, mimi sijui unachelewa nini. Mwanamke ni jiko, na jiko lazima liwe zuri, na majiko mazuri yanapatikana Lifemate. Piga namba iliyoko mbele ya runinga yako sasa hivi. Kama haina majibu, ndugu yangu, acha ujumbe mfupi wa maneno utajibiwa. Na kumbukeni kwamba bei hizi hazidumu, sio za milele. Kwa hiyo ukichelewa chelewa utakuta mwana sio wako.
Simu ya kutangaza bei bomba ni 0711 376161. Kwa taarifa ni kuwa bei bomba ina punguzo zuri na ni fursa pekee ya kujitangaza kwa bei nafuu. Tupigie 0711 376161. Hii ni kwa biashara zote na hata elimu juu ya utoaji huduma mbalimbali ni nafuu na rahisi kabisa. Pia tutakufanyia matangazo mafupi kwa bei nafuu na rahisi sana. Tupigie 0711 376161. Hapa hapa Bei Bomba pekee.
Naona kila kitu kimejieleza. Kwa kweli hatukukosea ofa za wiki iliyopita. Gharama za makabati hayo ni sahihi kabisa. We mwanamke mwenzangu, unasubiri nini mwenzangu? Mambo ya kupikia majiko yasiyoeleweka mwaka 2018, mwaka 2018 ni mwisho kabisa. Wanaume wapendeni wake zenu jamani. Mkitaka vyakula vizuri, sharti kupiga simu Lifemate. Maana mkeo akipikia jiko zuri, yani anatulia, anapika chakula kimekwenda shule. Yani wanaitaga restaurant style. Jamani, pigeni simu zilizoko mbele ya luninga yenu sasa hivi. Kama ziko busy, tumeni ujumbe mfupi wa maneno, mtajibiwa tu. Sasa Wacha tuendelee jamani. Kwa kweli kompyuta ni moja ya bidhaa ambazo zimekuwa zikiuliziwa sana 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 hapa Bei Bomba. Maana dunia ya sasa nadhani tunafahamu yote ni mambo ya utandawazi. Yaani aliyeko Marekani, aliyeko Tanzania, wote mnapata habari kwa muda mmoja huo huo. Hivyo kuwa na kompyuta jamani imekuwa sio jambo la, yani unakuta kipindi kile mtu anasema ni ufahari. Hapana, ni jambo la lazima kabisa. Kompyuta kwanza inarahisisha mambo mengi. Kazi za kila siku, ukitaka kuhifadhi nyaraka zako, kuandika maandiko mbalimbali ikiwemo kazi za shule, kufanyia kazi maalum. Unakuta watu wengine ma professional kama wanataka kufanya ma editing na nini, kuangalia habari, kusalimiana, mambo mengi na kadhalika na kadhalika. Lakini napenda kutoa angalizo tu kuwa hapa Bei Bomba, bei utakayoiona huwezi kuipata kwingine kokote. Sasa bila kuchelewa, hebu tukaone kompyuta hizo sasa hivi. Tukianzia na Lenovo Mini Duo, ina RAM ya gigabyte 4, hard drive ya gigabyte 320. Bei yake ni 400,000 tu. Lakini vivyo tunaenda kwenye HP Pavilion X360 Intel Pentium processor. Ina gigabyte 4 RAM, ina hard drive ya gigabyte 500. Gharama yake ni 850,000 tu. Lakini nyingine ni HP Pavilion 7th generation X360 Intel Core i7. Jamani, ina ukubwa wa RAM ya gigabyte 8, ina SSD 128. Gharama yake ni 1,500,000 tu. Napenda kuendelea kuhakikishia usalama wa malipo yenu kupitia namba iliyoko mbele ya runinga yenu kwa ajili ya kununua kompyuta hizi. Jamani, haijalishi uko mkoa gani, ukishalipia kutumia hiyo namba utatumiwa hapo ulipo. Ila jamani, gharama za usafiri mlioko mkoani mtalipia kidogo tu, gharama sio nyingi. Pia napenda kuwaendelea kuwakumbusha jamani kuwa iwapo kuna laptop ambayo sijaitaja hapa, unakuwa unawaza kwamba hivi ndio hizi tu. Hapana. Kwa wale ambao wanapenda brandi nyingine nyingi tu au kompyuta aina nyingine yoyote, usisahau kupiga simu iliyoko mbele ya runinga yako sasa hivi. Tutakutafutia na tutakupatia bila matatizo yoyote. Lakini nyingine ni HP Pavilion Intel Celeron. Ina ukubwa wa RAM ya gigabyte 4, ina hard drive ya gigabyte 500. Bei yake ni 800,000 tu. Lakini tuna kitu kingine kinaitwa Toshiba Bluetooth speaker. Wengi wamekuwa wakiuliza ni kitu gani. Yaani kwa kifupi, speaker hiyo ni speaker ndogo tu, unaweza kuweka hata kwenye pochi. Unaweza ukatumia simu yako kutransfer chochote kilicho kwenye simu yako, hasa miziki, kwenda kwenye speaker yako. Mtu mwingine anauliza TV yake. Kama TV yako ina Bluetooth pia unaweza ukaihamisha kwenye speaker yako bila matatizo yoyote. Gharama yake ni shilingi 100,000 tu. Haya jamani, tumerudi tena hapa studio na natumaini bado unaendelea kupata punguzo kubwa sana. Kwa kweli mimi ndio furaha yangu kuona ndugu mpenzi mtazamaji unafaidika na ofa mbalimbali. Kwa sababu mambo ya kuamka asubuhi, kuingia duka hili, kuingia duka lile. Mwaka 2018 jamani, nasema wakati huo wa kuhangaika umekwisha. Kwa sababu Bei Bomba tuko kwa ajili yako. Kinachotakiwa ndugu yangu wakati kama huu, chukua remote yako, kaa chini, kunja nne, chuni kwenye Bei Bomba kipindi Channel 10 kilicho bora kabisa, kilaini kabisa, unapata bidhaa zenye uhakika kwa bei nafuu mno. Lakini pia napenda niwasihi wale ambao wanasema siku hizi biashara zao zinasuasua, mara sijui watu wateja hawapo. Ndugu yangu, njoo Bei Bomba, tuna suluhisho sahihi. Tunaweza kukutanisha na mamia na maelfu kabisa ya wanunuzi wateja. Wakuta wanunuzi wamekaa wanasubiri bidhaa zako, hawazijui. Ni rahisi na nafuu kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Bei Bomba ni nafuu mno. Tupigie simu iliyoko mbele ya runinga yako, tutakuhudumia vizuri sana na tutakusaidia kukukutanisha na wale wateja ambao siku zote umekuwa ukitaka kuwapata. Sasa kwa mtazamaji ambaye unaangalia kipindi hiki kwa sasa, labda umechelewa kuangalia na umekuta hapa kilipo, unaweza pia kwenda kwenye mtandao wetu wa YouTube. Nenda ukurasa wa YouTube, andika CS Online TV, CS Online TV, utaniona live, yani mubashara kabisa. Utaona kipindi hiki live kabisa. Jamani, tunaendelea hapa Bei Bomba ni kazi kazi, mtindo mmoja.
Sasa napenda kuendelea kuongelea kuhusiana na chupa hizi za Safi Water Purifier, yaani vifaa bora kabisa vinavyotakatisha maji yasiyo safi wala salama kuwa katika ubora wa hali ya juu wa kuweza kunyweka. Jamani, nadhani takwimu za hivi karibuni zinaonyesha, yani mpaka zinasikitisha, asilimia nyingi sana ya magonjwa, matumbo, kuhara, sijui kizunguzungu, sijui chochote kinasababishwa na kunywa maji yasiyo safi na salama. Sasa wakati naongea, kuna namba za simu ambazo zinapita hapo, usisite kuwapigia wenye vifaa hivi ili kuweza kupata maelekezo zaidi na kutoa ofa yako. Mimi jamani, ninashangaa sana kwa watu ambao bado mpaka sasa hivi chupa, kwanza ukiangalia chupa hii inang'aa, yaani unaweza ukafikiri ni deco. Ukiingia nyumbani kwako unaweza ukasema, mtu mgeni anaweza akasema he, huu urembo ni wa aina gani? Lakini ni chupa za maji safi na salama. Kama nilivyokuwa nikikuelezea umuhimu wa kutumia chupa hizi za maji safi na salama, mimi nataka nikuonyeshe tu kwa vitendo namna ninavyotumia chupa hizi nyumbani kwangu. Mimi nilisema kwamba napenda kutumia dispenser, yani napenda maji ya baridi. Kwa wale ambao wanapenda maji ya baridi, unaweza kununua chupa ambayo inaweza ikaingia ndani ya dispenser. Kama una dispenser tayari usijali, kwa sababu chupa hizi zinaweza kuingia kwenye dispenser ya aina yoyote. Kwa mimi nilikuwa natumia dispenser hii zamani kwa chupa zingine, lakini nilipopata chupa hii nimeweza kuibandika hapa. Lakini naomba nikuonyeshe namna gani unaweza ukaweka maji ili uweze kupata maji yako safi na salama. Hapa nitachukua, unaweza ukachukua chombo chochote, lakini ngoja nichukue bakuli hii. Nataka niende nikachukue maji kutoka bombani kabisa. Ukishamaliza kuchota maji yako, chukua chupa chombo chako, unakuja kufungua tu hapa, unamimina maji yako. Ukimaliza unafunika, unaacha dakika chache tu, inajichuja, inatokea upande wa pili huku chini, maji safi na salama kabisa. Utaona, chota maji yangu ya baridi. Yaani uzuri wake, ladha yake ni nzuri mno. Yaani uweze hata kujua kwamba imetokea bombani. Safi na salama. Sasa uzuri wa chupa hizi zinakuja na filter zake kama nilivyokuwa nawaelezea. Lakini hizi spare filter unaweza tu kubadilisha mpaka baada ya miezi 6. Kwa unakaa na hii filter yako mpaka 6 months. Sasa labda hizi filter kama unavyoweza kuziona, filter ziko za aina mbili. Kuna hii hapa kama unavyoiona. Hii ndio stage ya kwanza, ile maji yakiingia tu yanachujika hapa, yanapita, yanashuka chini. Lakini hii filter nyingine nayo ina layers nyingi kama unavyoona, ina tabaka. Maji yanaendelea kujichuja, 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 na ndio maana yakitoka chini yanakuwa safi na salama kama ulivyoona. Yaani unakunywa bila wasiwasi wowote. Mimi napenda kwanza niwashirikishe kitu fulani hivi, maana nimecheka. Kuna wifi yangu, sitaki kumtaja jina, anajijua mwenyewe, wifi yangu mpenzi, jamani, nampenda bure, lakini alinifurahisha sana juzi. Amekuja nyumbani. Kuja nyumbani, wifi odi, jamani wifi, mimi najisikia vibaya, yani roho yangu inaniuma. Wifi nini? Yaani huwezi amini, nilikuwa ninaumwa sana tumbo, napata matatizo sana ya tumbo na familia yangu kwa sababu ya kutokunywa maji safi na salama. Sasa nikawa na rafiki yangu akaniambia, ndugu yangu, ngoja nikupe suluhisho, twende nikupeleke kwenye kampuni ambayo inafanya nini? Inatoa hizo chupa. Kwenda kwenye hiyo kampuni ndugu yangu bila kujua, kampuni ina mandoo ya kijani kwa kijani na ya blue, vitu havieleweki. Matokeo yake akachukua zile ndoo kaziweka kwenye store, manake ni aibu. Sasa kuangalia bei bomba, anasema Mungu wangu, hela alolipia ni kubwa mno, hakuamini. Kwa mimi nikamwambia wala hata usiwe na shaka ndugu yangu. Sasa wewe mpenzi mtazamaji, sijui leo unasubiri nini? Kama unataka kwenda kununua ndoo za rangi rangi, be my guest. Lakini kama unataka vitu vizuri, kwanza kenye ubora ya hali ya juu, vilivyothibitishwa na TBS na SGS, kuwa ni bora kabisa na salama kwa afya yako, piga simu zilizoko mbele ya runinga yenu mpate vitu bora. Yaani hiki kitu ukiweka sebleni huoni aibu, kwa sababu ni moja ya pambo ya nyumba yako. Pigeni simu sasa hivi muweze kuweka oda zenu. Na uzuri wa chupa hizi zinakuja kwenye size tofauti tofauti kama mnavyoona. Zinakuja kubwa, ndogo kidogo, ndogo, na zinakuja zingine ambazo kama ukiangalia hapa unaweza ukaweka kwenye filter ukapata maji yako ya baridi.
Bila shida. Kama umeshanunua chupa hizi, unaweza ukanunulia ndugu, jamaa na marafiki bila matatizo yoyote. Jamani, hala hala, mimi nimeshasema mwaka huu ni mwaka wa kujipendelea. Mimi nilishachukua zangu siku nyingi na nimeshanunulia ndugu zangu karibia wote. Ningependa kuwakumbusha wapenzi watazamaji faida tu chache zinazopatikana na kununua chupa hizi. Kwanza, una uhakika wa maji safi na salama muda wote. Kwanza, huwezi kuchemsha, yani huna haja ya kutumia umeme kuchemsha maji wala nini. Uzuri wa chupa hizi, unachukua tu maji yoyote kutoka bombani, mtoni, kisimani, unamimina hapa, yanachujika chini, maji safi na salama. Yani kwa matumizi ya binadamu ni 100%. Lakini vile vile yale mambo ya kwenda kwa mange kuchaji betri, sijui kufanya nini, huhitaji kabisa. Kwa unaokoa gharama kubwa sana. Yaani gharama unayookoa ni karibia 80%. Just imagine. Lakini uzuri wa kitu kingine ni kwamba zimewekwa hizi filter zake za ndani, zimekuwa designed in such a way zinatoa zile vitu kama chlorine ambavyo ni sio vizuri kwenye mwili wa binadamu, lakini haviathiri kabisa kile kiwango ambacho kinahitajika kubalance maji. Kwa hiyo yani ukinunua chupa hizi unajijua uko salama kabisa. Na kama nilivyosema, ziko kwenye ujazo tofauti tofauti, zinaanzia 50,000 mpaka 140,000 tu. Just imagine. Jamani, kazi ni kwenu. Mimi naomba niwaachie kupiga simu namba zilizoko mbele ya runinga yenu kupata chupa nzuri bora za kisasa kabisa. Jamani, hapa Bei Bomba hatutaki mchezo. Yaani kazi mwendo mdundo. Wiki za nyuma nimekuwa nikiwaelezea kuhusiana na shule kabambe kabisa inayoitwa Dar es Salaam Prime High School. Yaani hata hilo jina lenyewe Prime High School linavutia. Kwa kweli wazazi wengi wamepeleka watoto wao shule hiyo kwa sababu ni shule mahiri kabisa. Sasa unakuta ndugu yangu mzazi mwenzangu ambaye umempeleka mtoto wako, unakuta shule ambayo unaangalia kwamba kwanza ada yenyewe ni kubwa, haistahili mtoto wako kusoma pale. Lakini vile vile unakuta masomo ambayo anafundishwa, walimu wanaomfundisha kwa kweli sio wazuri. Unaanza kujihisi nimpeleke mtoto wangu wapi? Usijali kabisa, kwa sababu Dar es Salaam Prime High School ndiyo suluhisho la matatizo yako. Dar es Salaam Prime High School inatoa elimu bora ya hali ya juu kwa gharama nafuu mno. Kwa hiyo msisite na msiwe na shaka, maana hapa Bei Bomba jamani tunawaleteeni mambo mazuri kabisa. Kwa faida ya wale ambao wanaona shule hii kwa mara ya kwanza, hawajawahi kuisikia huko nyuma, Dar es Salaam Prime High School iko huko Bunju, wilaya ya Kinondoni, hapa hapa Dar es Salaam. Ni shule bora kabisa ya bweni na ya kutwa kuanzia form 1 hadi form 4. Shule ya Dar es Salaam Prime High School imejikita katika kuhakikisha kila mwanafunzi anafikia malengo yake. Unakuta maeneo ya kiakili, kihisia, kijamii na kiroho. Shule hii imejikita jamani, inawafundisha wanafunzi wake wanakuwa na yale matendo yanayokubalika kwa jamii. Sio unaingia shule nyingine unakuta mtoto amevaa mini skirt huko huku juu, au sijui mtu kachana kiduku. Hapana, shule hii mtoto wake akitoka anakwenda kwenye mstari mzuri unaokubalika na kila mtu. Sasa jamani, ndugu yangu, utajionea mwenyewe kama ukiamua kwenda kutembelea hiyo shule. Yaani utajionea mwenyewe ni kwa nini mimi ninaweza kuongea mambo haya. Mimi sipendi niongee sana. Unaweza ukaitembelea na kujionea mwenyewe kabla ya kufanya uamuzi. Uzuri sasa wa shule hii, inapokea wanafunzi wanaohamia madarasa yote. Kwa hiyo huwezi kusema jamani, mtoto wangu uko form 3 anaweza akapokelewa. Shule hii inaweza ikakupa utaratibu mzuri na ikampokea mtoto wako bila matatizo yoyote. Ina walimu mahiri kabisa. Mazingira yake, yani unajua ile mazingira, umeshawahi kuona beach, unaenda unakaa unapata ule upepo. Mtoto anasoma vizuri mno, yani kupindukia. Viwanja vyake vya michezo, yani ndio balaa. Utafikiri National Stadium. Yani mtoto anacheza. Unajua watoto wetu tunafahamu jamani, afya zetu za watoto zinahitaji sana kuweka kwenye michezo. Kwa hiyo ni kitu kizuri mno. Sasa simu iliyoko mbele ya runinga yako sasa hivi ndio wahusika ambao wanaweza wakakuelekeza kila kitu, jinsi gani ya kupata form, jinsi gani ya kujiunga. Wapigie sasa hivi ili waweze kukupa maelekezo. Jamani, simu kama haina majibu, tumeni ujumbe mfupi wa maneno. Na uzuri wa Dar es Salaam Prime High School, wametoa punguzo maalum jamani, bei bomba special kwa watoto ambao wanataka kwenda kujiunga nao. Ada yao huna haja ya kuilipa yote, inalipwa awamu hizi 4. Yaani wewe unaweza ukafanya mambo yako mengine ukijua kabisa mtoto wangu anasoma bila stress, mara hodi si mtoto, hapana. Yaani mtoto school fees analipa kwa wakati mzuri. Kwa hiyo sasa, ndugu yangu mzazi mlezi, ona fursa jamani ya kumpatia mtoto wako elimu ya uhakika kwa gharama nafuu sana. Kwa wale walioko mkoani, msiwe na wasiwasi kwa sababu shule hii pia ni ya bweni. Kwa hiyo mkipiga hiyo simu mtaelekezwa Kila kitu namna ya kuweza kujiandikisha na kuleta watoto wenu wakaangaliwa vizuri na salama. Pigeni simu iliyoko mbele ya luninga yenu sasa hivi, mtatumia fomu popote mlipo. Mimi sitaki kuwachelewesha wazazi au walezi. Kama unataka elimu bora kabisa kwa mtoto wako kwa gharama nafuu sana, pigeni simu iliyoko mbele ya luninga yenu sasa hivi. Nimeshasema kama haina majibu, tumeni ujumbe mfupi wa maneno, mtakuja kujibiwa, wala msiwe na wasiwasi. Vile vile jamani, usisahau Bei Bomba pia inapatikana kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Yaani unachotakiwa kufanya, nenda YouTube, andika CS Online TV. Ukiingia hapo ndugu yangu, utaona kipindi chote mubashara kabisa. Yaani wewe ushindwe wewe tu mpenzi mtazamaji wangu. Kama ninavyosemaga siku zote kuwa Bei Bomba inawajali na kuwasaidia wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo kutangaza biashara zao kwa gharama nafuu mno. Sisi hatunaga ubaguzi. Sasa leo ninayo furaha kubwa sana kutangaza rasmi kampuni ya Jmac Company Limited. Jamani, kampuni hii ni ya wasindikaji na wasambazaji wa unga wa mahindi chapa Jmac ambao wanapatikana katika viwanda vyao maeneo ya Mbweni Dar es Salaam na Mapinga Bagamoyo. Nadhani tunafahamu unga wa mahindi ni chakula ambacho hutumika na watu wengi sana barani Afrika. Sote tunafahamu umuhimu wa unga wa mahindi kwenye miili yetu, vitu kama kupata wanga mwilini, protini, madini na vitamini mbalimbali. Kampuni ya Jmac wanasindika bidhaa mbili za unga. Kwanza ni Jmac Super Sembe na Jmac Dona safi kabisa. Lakini pamoja na bei zao kuwa nafuu sana, yaani bei bomba, Jmac wanasindika unga wao wa mahindi kwa kuzingatia usafi wa hali ya juu kabisa, yani top class. Wanajali afya ya mlaji kwa kuwa wanafungasha unga wao kwa kuzingatia vipimo halisi kabisa. Maana mwenzangu, siku hizi nadhani mnafahamu wanafanya biashara wengi sio waadilifu. Mfano unga kilo 10 anapunguza pale kilo kamoja, yani mradi tu ampige mlaji. Jamani, ukipenda kununua unga Jmac usisahau kupiga simu zilizoko mbele ya luninga yako sasa hivi, utapatiwa unga safi kabisa, huwezi kupunjwa hata gramu moja. Lakini Jmac wanao mitambo ya kisasa kabisa kwa kuwa wanahakikisha yani unga wao unakuwa kwenye viwango vya hali ya juu, yani international standard. Kwanza kuna mtambo mahususi kabisa wa kupembua yale mahindi halisi na kutoa takataka kama vumbi la dawa, michanga, vigunzi, viwaya na kuacha unga wao kuwa safi kabisa, yani wenye afya kwa mlaji. Hivi jamani, ni mara ngapi unanunua unga, unasonga ugali au unapika uji, unakutana na michanga, mara sijui nyuzi nyuzi, mara nini? Jamani, nadhani ni mara kibao tumepata. Lakini unga wa Jmac hutakuta takataka aina yoyote. Lakini upo mtambo wa kukoboa na kusaga unga wa daraja la kwanza ambao ni Super Sembe, yani mtambo mzuri kweli kweli. Lakini vipo vifaa vya kisasa kabisa vya kupimia unga, vile vya kupimia unga na kufungasha kwa viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo hakuna kupigwa jamani na kupunguziwa kilo. Unga wa Jmac Company unakuja kwenye ujazo wa kilo kuanzia 5, 10 na 25 kwa Super Sembe na Dona safi. Mpenzi mtazamaji, kama unataka kweli unga bora kwa familia yako, wapigie Jmac Company. Mimi mwenyewe jamani nimejipatia unga huo kutoka kampuni inayoaminika ya Jmac, na kwa kweli ni unga jamani ni mtamu sana. Natengenezea ugali, uji, chochote unachokipendelea. Kwa wale wenye mashule, hospitali, wafanya biashara ambao wanataka unakuta kununua kwa jumla, na hata kwa wateja wa kawaida. Msikubali kupitwa na ofa hii ya Bei Bomba jamani, kwa kuwa ukipiga simu zilizoko mbele ya luninga yako sasa hivi na kutaja Bei Bomba, ndugu yangu, unaweza kujipatia unga wako kwa gharama punguzo maalum, yani punguzo la Bei Bomba special. Ndugu zangu wa mikoani jamani, msijali kabisa. Pigeni namba zilizoko mbele ya luninga yenu sasa hivi, mtapata maelekezo murwa kabisa ya namna ya kupata unga huu, na msiwa na matatizo yoyote, yatafikia mpaka mlangoni mwenu. Mpenzi mtazamaji, ni matumaini kuwa umenufaika vya kutosha kutoka hapa Bei Bomba. Jamani, kumbukeni kama una bidhaa au huduma ya aina yoyote, iwe ndogo, ya kati au kubwa, sisi tumesema Bei Bomba hatuna ubaguzi. Msisite kupiga namba iliyoko mbele ya luninga yenu sasa hivi, muweze kupatiwa maelekezo muhimu zaidi kama namna ya kutangaza bidhaa zako kwa bei nafuu sana.
Mimi pamoja na watayarishaji na wadhamini mbalimbali waliojitokeza hapa, sisi hapa Bei Bomba hatuna la kuongeza wala kupunguza, ni kuwashukuruni sana. Mpaka wakati mwingine, ni mimi mtangazaji wako Susan Samuel Steven, na watakieni wiki njema. Asanteni sana na kwaherini.